Kwanza naitwa Katule Godfrey Kingamkono, diwani wa Ikimba na mwenyekiti wa halmashauri ya Kyela. Ndugu waandishi wa habari, leo tulikuwa na baraza ambalo lilikuwa linapitisha rasimu ya bajeti baada ya wataalamu kuchakata na vikao vyote vya kisheria kukaa. Ni kweli kwenye bajeti hii kuna mambo kama kadhaa ambayo tumejaribu kuangalia. Kwenye swala la afya tumeomba maombi maalum kwa ajili ya maombi kwenye tumetenga kwenye maendeleo ya fedha ya ruzuku bilioni 1, lakini kwenye mapato ya ndani tunaenda kuanzisha kituo cha afya kipya kabisa kwa kata ya Makwale, lakini pia tuna maombi kwenye ruzuku milioni 150. Lakini pili, kwenye swala la elimu tuna maombi maalum ambayo yanakwenda kuleta matokeo mazuri baadaye tukifanikiwa kwa ajili ya shule kadhaa hizi ambazo jumla tuna madarasa 32 upande wa madarasa 24 upande wa shule za msingi, lakini matundu ya vyuo 32 upande wa sekondari, lakini pili na masuala ya mahabara. Lakini pili, kwenye bajeti hii mapato ya ndani, kwenye swala la elimu tumekuwa na tunataka tuanzishe shule mpya ya mchepuo wa Kiingereza ambayo inakwenda kujengwa Ipinda, kata Ipinda. Lakini pili tunaenda kujenga shule ya wasichana katika Mzia. Lakini kwenye swala la afya tunakwenda pia kuanzisha duka la dawa, kwa sababu tumegundua kwamba kumekuwa na malalamiko sana kwa wananchi wakienda kwenye hospitali wanakosa dawa, lakini si kwamba dawa zinakuwa hazipo, kwa sababu unajua hizi hospitali zina utaratibu namna hizi dawa kulingana na sera ya Wizara ya Afya na sera ya afya. Kwa hiyo tukaona ili tuondoe changamoto ya wananchi wetu, tuanzishe duka la dawa ambalo linaenda kujibu hoja ya malalamiko yao, kwa sababu tutauza dawa kwa gharama ndogo, kwa sababu tumeanzisha duka hilo kwa fedha zao na kodi zao na mapato yao ya ndani. Lakini pia tumeangalia swala la kakao, upande wa kilimo, upande wa michikichi tumetenga bajeti ambayo nadhani hii rasimu iliyopita leo tunataka tuanzishe kitaru. Kwa mfano kokoa tu tunataka tuanzishe miche 300,000 tugawe kwa wananchi bila gharama yoyote. Lakini pia kwenye masuala ya michikichi tunakisia kuanzia 100,000 ama chini ama zaidi, kadri vile ambavyo bajeti yetu itakuwa imeweza kupita. Lengo ni kuichochea Kyela kimapato, kwa maana mwananchi mmoja mmoja, lakini pili na halmashauri kwa ujumla wake.
Kwa jina naitwa Tumaini Ambakisye Mwakitika, ni diwani wa viti maalum kutokea kata ya Mbugani. Lakini nianze kwanza kwa kusema ninamshukuru sana Mungu kwa namna ambavyo ametuwezesha sisi madiwani pamoja na wataalamu wetu kuhakikisha kwamba inaandaliwa bajeti ambayo inakwenda kukidhi mahitaji ya wanakyela kwa ujumla. Bajeti hii kiukweli imegusa nyanja mbalimbali, lakini hususan sana imegusa mpaka ile asilimia 10 ya wanawake, vijana na walemavu ambayo ni mtambuka. Tunahimizwa kwamba ni lazima katika bajeti ya mapato yetu ya ndani tutenge asilimia 10 kwa ajili ya kuwezesha makundi maalum kama vile wanawake, vijana na walemavu. Lakini sambamba na hilo, bajeti hii katika maelekezo ya kitaalamu tunaambiwa pia kwenye mapato yetu ya ndani lazima tutenge asilimia 40 kwa ajili ya shughuli za maendeleo ya wananchi. Na tunamshukuru Mungu, bajeti ya 2020-2021 tulitenga bajeti ya bilioni 3, lakini kulingana na mchakato wa mapato namna tunavyozidi kuongeza, sasa hivi tumepanga bajeti yetu inaenda kwenye milioni 4.6. Kwa hiyo tunapiga hatua kutoka milioni 3 tunakwenda milioni 4.6, ambapo naamini ni kama tunaikaribia bilioni 5.
Asante. Naitwa Mwalimu Geoffrey George Mwamkande, ni mwananchi na ni mdau wa maendeleo katika wilaya ya Kyela. Kwangu mimi nikiwa mwananchi na mdau wa maendeleo katika wilaya yangu ya Kyela, naona kwamba bajeti husika imekuwa ni bajeti rafiki, ni bajeti ambayo inawalenga moja kwa moja wananchi katika huduma mbalimbali za kijamii kama vile elimu, maji na miundombinu. Kwa hiyo wananchi wetu wa Kyela wakae sasa mkao wa kula kwa kunufaika na bajeti hii, na tunahitaji mambo kama haya yaendelee kufanyika kila mwaka ili kusudi huduma za kijamii ziendelee kuboreshwa ndani ya wilaya yetu ya Kyela. Lakini nimshukuru Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa pesa ambazo wanaendelea kuzitoa katika wilaya yetu ya Kyela kuhakikisha kwamba wananchi wa Kyela wanapata huduma stahiki sawa na maeneo yote hapa nchini Tanzania. Katika misingi hiyo basi tunaendelea kumshukuru sana na kumpongeza kwa uamuzi wake huu ulio sahihi kwa kuhakikisha kwamba wilaya yetu ya Kyela inakuwa juu kimaendeleo katika ngazi na nyanja zote za kimaisha.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.